Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.
Kuna hatari sana sasa hivi katika wakati huu tuliokuwa nao, na kuna mipango mikakati, al-a'malu istratijia. Kuna masala ya kimikakati kabisa ambayo imeandaliwa haya masala kwa ajili liisqati shuyukhi, kwa kuwaporomosha na kuwadondosha kabisa mashekhe. Tusipokuwa makini, inawezekana watu wakawa na lawama nyingi sana kwa mashekhe bila kutazama kama kuna mipango fulani fulani inayotengenezwa. Mimi binafsi kuna simu ambayo nilipokea takriban kama miezi miwili hivi iliyopita kutoka kwa mwanamke ambaye aliwahi kuwa mke wangu, toka nimemwacha mpaka sasa ni miaka 6. Akanipigia simu ananiambia, shekhe, unajua kwamba uliponiacha mimi nilikuwa mjamzito wa miezi 2 na nilijifungua mtoto wa kike. Unaona hatari hiyo? Kwa hiyo sasa ninachotaka, nataka nikuletee mtoto wako muone, alafu pili lazima ujue, maana tayari mimi nishafanya jitihada kubwa sana, lakini hapa palipobakia na wewe sasa uendelee katika kumtunza huyu mtoto. Naomba tuende vizuri hapa ndugu zangu, ili muone kabisa kama kuna mipango mkakati unaotengenezwa kwa lengo la kuwachafua na kuwaharibia mashehe. Unaweza ukakurupuka, unamlaumu mtu, unamtukana mtu, unamkejeli mtu, unamshusha mtu, kumbe bila kujua kabisa kwamba kuna mipango imetengenezwa rasmi kabisa kwa hali hiyo, kwa ajili ya matendo kama haya. Baada ya hapo tunakuja kuona kuna mambo yamekurupuka, kaanza kuelezwa Sheikh Nurdin Kishki ana kadha ana kadha ana kadha, hatujakaa sawa, yamezuka haya yaliyopo hivi sasa. Ndio sasa akili inanijia, ala, kwa nini hivi? Na matukio ni yale yale yanayofanana, kuna nini hapa? Ni mpango mkakati, na ninakwambieni kuna hatari ya kuliona hili jambo pia kwa mtu mwingine. Je, yale mazuri mbona hasemi? Ina maana alikuwa na hayo tu mazuri, mbona hausemi kwamba alikuwa na mazuri kadha kadha kadha? Nyuma ya huu mpango kuna watu fulani.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.